Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote. Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Alhamisi ya Julai 4 mwaka 2019 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muktasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Johnson Jozi. Rais wa Tanzania John Magufuli anatarajiwa kuzindua hifadhi ya taifa ya Burigi-Chato Jumanne Julai 9, 2019. Hayo yameelezwa leo na Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamis Kigwangalla wakati akifungua mkutano wa mwaka wa Shirika la Hifadhi za Taifa TANAPA jijini Mwanza. Amesema serikali pia inakamilisha mkakati wa kuanzisha utalii wa majini katika maeneo ya hifadhi na vivutio vilivyopo ndani na pembezoni mwa Ziwa Victoria. Mkuu wa kikosi cha usalama barabarani nchini, Kamishna mwandamizi wa polisi Fortunatus Muslim, amekitaka chama cha kutetea abiria CHAKUA kutafuta namna ya kukutana na wanachama wake kwa ajili ya kuwaelimisha kutokana na kuwa kikwazo kwa baadhi ya wasafirishaji. Akizungumza katika kikao hicho jijini Arusha, Muslim amesema CHAKUA ipo kwa ajili ya kuelimisha abiria na sio kufanya ukaguzi wa magari, kwani wanaohusika ni askari wa kikosi cha usalama barabarani na wataendelea kushirikiana nao hadi pale watakapofuata sheria, taratibu na mipaka yao.
Kila chama kina wanachama wake bwana, si ndio? Kila chama kina wanachama wake. Kama nyinyi wasafirishaji mnaona ni kero katika mabasi yenu, wanawaletea matatizo, basi watafute sehemu nyingine, uwanja mwingine wa kuzungumza na sio kuja kuleta vurugu kwenye mabasi yenu. Nalitamka hivi kwamba tutaendelea kushirikiana na CHAKUA, lakini pale watakapofuata taratibu na kujua mipaka yao.
Mali za kampuni ya Mbowe Limited inayomilikiwa na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe zinatarajiwa kupigwa mnada baada ya kushikiliwa kwa miaka mitatu. Mali hizo ni zile zilizokuwa kwenye ukumbi wa disco wa Bilcanas ambao mwaka 2016 shirika la nyumba la taifa NHC lilichukua kwa madai ya kutolipwa kodi kwa miaka 20. Hadi vifaa hivyo vinazuiliwa, kodi iliyokuwa inadaiwa ilikuwa ni shilingi bilioni 1.1. Mkurugenzi wa kampuni hiyo Joshua Mwaituka amethibitisha uwepo wa mnada huo na kueleza kuwa utafanyika Jumamosi Julai 6, 2019. Na katika michezo na burudani, mashabiki wajitokeza kwa wingi kuishangilia na kuipokea timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ambayo imewasili leo kutoka Misri ambapo ilikwenda kushiriki michuano ya AFCON 2019 iliyofanyika nchini humo. Na hapo ndio tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo na matukio yote yanayojiri ndani na nje ya nchi.
Subscribe MCL Digital.